Amina. Nitasoma. Na nitazamapo hapana mtu, hata katika watu hao hapana mshauri mmoja ambaye nikimuuliza aweza kunijibu neno. Ambaye amepata anaweza akatusomea kwa mara nyingine. Isaya 41 mstari wa 28.
Nitasoma
Amina. Tatusomea kwa sauti kabisa.
28.
Amen.
Nitasoma. Na nitazamapo hapana mtu, hata katika watu hao hapana mshauri mmoja ambaye nikimuuliza aweza kunijibu neno.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu anayezungumza hapa yupo katika hali gani? Yupo katika hali ya amani kupitiliza au yupo katika hali ya maumivu sana? Amina. Anasema na nitazamapo hapana mtu, hata katika watu hao hapana mshauri mmoja ambaye nikimuuliza aweza kunijibu. Kuna wakati watumishi wa Mungu tunapitia katika nyakati ambazo yaani kama mimi ni mtoto sioni lile jambo kama ninaweza nikamwambia mzazi wangu. Yaani hata mzazi wangu sijaona ni msaada kwangu kwa wakati huo. Kama mimi ni mke, yani kwa wakati ule ambapo ninakuwa ninapitia katika ile hali, sioni kwamba hili jambo ninaweza hata nikamshirikisha mume wangu. Kama mimi ni mzazi, ninaona ni jaribu ambalo hata siwezi nikakaa na wanangu, hata nikawaelezea wakawa msaada kwangu. Sababu ya kwanza ni kwamba watumishi wa Mungu tunakaa katika kuugua kwa muda mrefu. Amina. Mungu ni msaada wetu. Haleluya. Usiugue mtumishi wa Mungu kwa wakati mrefu. Unakaa na jambo kwa muda mrefu. Ukianza kupitia tu jambo ambalo unaona kabisa linaenda kunipoteza, mwambie Mungu mapema, mwambie Mungu, ninakuomba, ninaomba msaada wako, simama na mimi katika wakati huu. Ukikaa na lile jambo unaugulia nalo kwa muda mrefu, ndiyo inafika wakati unapoanza kukata tamaa. Haleluya. Aidha ni kwenye sana sana kwenye uimbaji tunapitia katika hali fulani ambazo maelewano yanakuwa machache. Unakaa na tabia fulani na kuumiza muda mwingi kila siku. Yaani mkifika tu kwenye uimbaji yule mtu unaona anakupoteza. Baadaye unaanza kusema kama ni uimbaji huko hivi mimi basi. Sasa lile jambo umeligundua toka mwanzo, ungechukua hatua ya kuomba kwa ajili ya yule mtu ambaye unaona anakwenda kukupoteza. Hayo yote ya kusema mimi kama ndo hivi basi yasingekukuta. Haleluya. Amina. Sababu ya pili, malengo ya kila mtu. Watumishi wa Mungu tunajiwekea malengo ambayo hatua za mwisho yanatuletea aibu, yanatuletea rizati ambazo hazipendezi machoni pa Mungu hata wewe, kwa sababu sisi ni ushuhuda. Amina. Anakuambia ushuhuda ni mimi mwenyewe. Yaani mimi nitakavyotoka ninaenda kuihubiri Injili, kwanza mimi mwenyewe kwanza nilivyo ndio ninaanza kuhubiri. Yaani mimi mwenyewe ndio ushuhuda wa kumfanya yule mtu ambaye ninahitaji amjue Mungu akubaliane na kile ambacho Mungu anataka kusema ndani yake. Amina. Sasa mimi ninapokuwa ninafanya mambo ambayo yanaleta effect ambazo sio nzuri, ninaongea maneno ambayo kwa kweli katika jamii hayastahili, ninaendaje kushuhudia? Ninaendaje kushuhudia mtumishi wa Mungu? Haleluya. Malengo ya kila mtu. Kwenye Biblia karibu tunafungua chapchap Mwanzo 12 kuanzia mstari wa 10. Amina. Mwanzo 12 kuanzia mstari ule wa 10, tunaendana na muda watumishi wa Mungu. Haleluya. Mwanzo 12 kuanzia mstari wa 10, ukipapata unaweza ukatusomea hadi mstari ule wa 15. Amina. Hamna aliyepafikia.
Nasoma katika jina la Yesu.
Haleluya.
Mwanzo sura ya 12 mstari wa 10 mpaka wa 15. Mstari wa 10 inasema, Kulikuwa njaa katika nchi ile, Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe utakuwa hai. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Mstari wa 14. Basi ikawa Ibrahimu alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Mstari wa 15. Farao akamwona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani kwa Farao. Amina.
Haleluya, amina. Anasema basi kulikuwa na njaa katika nchi ile, Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mkewe, kisha ataniua mimi na wewe atakuacha hai. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Haleluya. Tunaona Abrahamu anajiwekea, yani ni kama malengo ya kumlinda mke wake. Amina. Anasema yani nikifika kule najua tu najua wewe huyu mwanamke uzuri wa uso, wataniua mimi alafu watabaki na wewe. Sasa cha kufanya tuseme wewe u ndugu yangu, ili tuwe hai wote kwa ajili yangu na kwa ajili ya nafsi yako. Amina. Tuone malengo yake yameishia wapi. Haleluya. Tutasoma mstari ule wa 18 na 19. Anasema ndipo Farao akamwita Abrahamu akasema, ni nini hili ulilolitenda? Mbona hukuniambia ya kuwa huyo ni mkewe? Mbona ulisema huyo ni umbu langu, hata nikamtwaa kuwa mke wangu? Basi sasa huyo mwanamke wako umchukue uende zako. Amina. Yaani pamoja na kumlinda kote, ndio akajikuta amemkosa kabisa. Amina. Yaani akamkosa kabisa baada ya kuonekana ya kwamba yeye ni mzuri, halafu ala, kumbe sio mkewe, ni dada yako. Wakamchukua wakampeleka nyumbani kwa Farao, halafu akafanyika mke. Amina. Sijui mnanielewa watumishi wa Mungu. Sasa baadaye ilipokuja kugundulika, Farao anamwambia, ni nini hiki umekifanya? Mbona ulisema ni ndugu yako nikamchukua akawa mke kabisa? Haya ni maswali ambayo yanamkatisha tamaa mtumishi wa Mungu. Yaani unakuta wakati unafanya vitu ambavyo unajiwekea malengo ambayo baadaye yanakuletea matokeo ya aibu. Haya maswali ni maswali ambayo yanamkatisha mtu wa Mungu tamaa. Ni nini hiki umekifanya? Hata ungekuwa wewe umefanya nini sasa? Ni unakata tamaa jamani, amina. Yaani unafanya kitu ulikuwa unajiona upo sawa, ulikuwa unajiona upo correct kabisa, alafu baadaye inaonekana kwamba umefanya nini? Pengine ulikuwa unaaminika kabisa, unafanya kitu ambacho kila mtu anabaki anajiuliza, ni nini sasa hiki? Amina. Kama kuna mtu mmoja ananielewa kwa chochote anipungie mkono namna hii. Haleluya. Mwingine kwa anayeandika pointi ya tatu ni kwamba shetani hushuhudia huwezi kufanya na hujui chochote. Tufungue Nehemia sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anayepapata anatusomea chapuchapu. Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Tutasoma katika jina la Yesu. Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza
Amina.
Ya tatu, pointi yetu ni kwamba shetani hushuhudia huwezi au hujui chochote. Ndio maana inafikia wakati kama mtumishi wa Mungu ukiwa hujasimama imara unakatwa tamaa. Haleluya. Anasema lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Amina. Kuna wakati tunakuwa tunaifanya kazi ya Mungu. Amina. Kuna wakati ambao unakuwa umesimama kwa ajili ya huduma. Amina. Ila shetani anakuwa anashuhudia. Unataka kuimba na sauti yako hiyo, unataka kuhubiri, hauwezi. Kama hapa tunaona watumishi wa Mungu Wayahudi, mpinzani wao akaja akaambia Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Yaani ndio vile vile inavyotokea na kwa mtumishi wa Mungu kwamba fulani naye amekuwa hapa, anatafuta nini pale? Amina. Umeokoka? Umefuata nini? Umekosa nini huku? Amina. Unafanya hiki, yani katika vile vitu ambavyo unakuwa unavifanya kwa ajili ya kazi ya Mungu, basi kunakuwa kuna sauti ambazo zinajiinua za kukukatisha tamaa. Hata ungekuwa wewe unaambiwa wewe mnyonge, unafanyaje? Mmoja akaja anawaambia hata angeupanda mbweha huo ukuta wao wa mawe angeubomoa. Wanaomfahamu mbweha jamani, ambaye hata ana fikra ya picha kumuhusu mbweha, amina. Anakuambia hata angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Ni neno linalokatisha tamaa, ni neno ambalo linaumiza kwa mtu ambaye ulikuwa umesimama kukijenga kitu fulani. Amina. Sasa cha kukuambia mtumishi wa Mungu ni kwamba mgeukie Mungu, mwambie Mungu ninaweza. Mwambie Mungu sitaki kusikia sauti hizi za kunikatisha tamaa. Mwambie Mungu hii inaniambia wewe ni mnyonge, inipe nguvu zaidi. Amina. Ile sauti inakuambia wewe ni mnyonge, unafanya nini? Ikupe nguvu zaidi ya kusimama. Amina. Ukaimarike zaidi. Unaimba vitu gani? Ndivyo unavyokuwa unajiboresha zaidi kwa ajili ya kuifanya huduma. Amina. Tusirudi kwa ajili ya kujibizana wenyewe. Sikia Wayahudi anakuambia, sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao. Hawajasimama kujibizana wenyewe, walichokifanya wamesimama akamgeukia Mungu akamwambia, sikia e Mungu wetu, tunadharauliwa. Simama mwambie Mungu wako, sikia, angalia huduma yangu, tazama ninachokifanya, tazama nimesimama kwa ajili ya kazi yako, tazama ninahitaji nikuone wewe, ninatamani nifike katika viwango fulani kwenye kazi yako. Mwambie Mungu wako, anakuambia sikio lake si zito lisiweze kusikia. Watumishi wa Bwana wameimba, mkono wake si mfupi usiweze kuokoa. Tumeimba hapa. Je, kuna jambo ambalo Mungu asiloliweza? Hakuna. Amina. Kwa nini unakaa unaugulia mwenyewe mpaka inafikia wakati unakata tamaa? Haleluya. Amina. Tukasome Luka sura 20 kuanzia ule mstari wa kwanza. Ninatamani nifikie hatima ya somo langu, muda unatukimbiza sana. Amina. Luka sura 20 kuanzia ule mstari wa kwanza na wa pili. Luka sura 20 mstari wa kwanza na wa pili, kama umpafikia unatusomea.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Ikawa siku moja walipokuwa akifundisha watu hekaluni na kuihubiri habari njema, wakuu wa mahekalu, makuhani na waandishi pamoja na wazee walitokea ghafla,
Mstari wa pili.
wakamwambia wakisema, tuambie, unatenda mambo haya kwa mamlaka gani? Tena ni nani aliyekupa mamlaka hii?
Haleluya. Anasema ikawa siku moja alipokuwa akifundisha watu hekaluni na kuihubiri habari njema, wakuu wa makuhani na waandishi pamoja na wazee walimtokea ghafla, wakamwambia wakisema, tuambie, unatenda mambo hayo kwa mamlaka gani? Tena ni nani aliyekupa mamlaka hii? Amina. Wewe sio wa kwanza kujaribiwa. Amina. Wewe sio wa kwanza kuambiwa unafanya nini. Hata Yesu mwenyewe alijaribiwa. Haleluya. Lakini hakukata tamaa. Anaulizwa, unafanya mambo haya kwa mamlaka gani? Alikuwa anafanya mambo mabaya jamani? Alikuwa anafanya mambo mabaya? Alikuwa anafanya mambo mema ya kumtukuza Mungu. Haleluya. Alikuwa anaponya wagonjwa, vipofu wanaona, viwete wanatembea. Ni habari njema, ni habari njema mno. Lakini bado watu waliinuka wakamwambia, unafanya mambo haya kwa mamlaka gani? Hawajajali kwa vile vitu vizuri vinatendeka, ila wanataka kujua kwa nini unafanya hayo yote. Haleluya. Tuone kitabu cha Matendo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ninachotaka kukuambia mtumishi wa Mungu, usijione wewe ndio wa kwanza kupitia katika hayo unayopitia. Hata Yesu mwenyewe aliyapitia. Haleluya. Kule nyuma tumeona na Wayahudi na wenyewe walipitia, wakaambiwa maneno ya kukatisha tamaa mno, maneno yanayoumiza, yawezekana zaidi ya yale ambayo wewe unakuwa unayapitia. Haleluya. Matendo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na maakida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakifadhaika sana kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Hawa nao walikuwa wanatenda mambo mema. Haleluya. Ni Petro na Yohana. Wakuu wa makuhani wakaja wakashika wakafunga gerezani. Ndio uone kwamba kazi ya Mungu inapitia katika misukosuko. Kazi ya Mungu kazi ya Mungu sio kwamba tu utasimama hivi hivi, utahitaji utembee hivyo hivyo unavyotembea. Hata hilo ambalo unapitia ni kidogo. Amina. Petro na Yohana na wenyewe wanapitia katika nyakati ambazo kama ni mtu mwingine anaweza akakata tamaa. Amina. Tuone na mstari wa 7 anasema kwamba walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mnafanya haya? Amina. Maswali ni yale yale, yaani kwa nini unafanya hiki? Haya ni mambo ambayo kila mtumishi wa Mungu lazima anayapitia. Amina. Yaani kuna nyakati tu unapitia nyakati ambazo unasema, Mungu jamani, huoni? Sema sana sana, kwa nini tunafikia wakati tunakata tamaa, tunakuwa tunamsahau Mungu. Amina. Katika yote ambayo tunakuwa tunapitia, tunasahau kama kuna Mungu nyuma yetu. Tunasahau kama kuna Mungu ambaye amesimama kwa ajili yetu. Haleluya. Yaani unapopitia kitu kidogo, usikubali kuugua mwenyewe kwa muda mrefu. Usiseme kwa nini mimi, mgeukie Mungu, mwambie Mungu, nisimamishe tena. Nifanye kwa namna ya kupendeza mbele zako. Nifanye kwa jinsi ambavyo injili yako itaendelea. Haleluya. Amina. Tunakwenda kumalizia na somo letu. Tuone kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Haleluya. Ayubu sura ya 2 mstari kuanzia ule wa 8 na wa 9, ambaye anakuwa amepapata anatusomea chapuchapu. Haleluya. Ayubu sura ya 2. Kama unaweza kuandika, andika kwamba kila mtu wa Mungu huwa kuna upinzani anakutana nao wa kumkatisha tamaa katika kumtegemea Mungu. Haleluya. Kila mtu wa Mungu huwa kuna upinzani anakutana nao wa kukatisha tamaa katika kumtegemea Mungu. Haleluya. Sio kumtegemea Mungu tu, hata katika huduma yake. Haleluya. Sana sana tunaposimama kwa ajili ya kuhubiri Injili. Ayubu sura ya 2 mstari wa 8 nitasoma. Naye akashika kigae cha Maneno kama haya. Je, wewe washikamana na huo utimilifu wako ukamkufuru Mungu ufe? Ni neno linakatisha tamaa mno. Yaani tayari kuna mambo ambayo ulikuwa ushapitia, lakini bado kuna mtu mwingine anakuja anagongelea msumari tena, yaani anakumalizia. Haleluya. Ukamkufuru Mungu wako ufe. Unashikamana na huo ukamilifu wako, ni neno linakatisha tamaa sana. Haleluya. Tunaendea mwisho wa somo letu jamani. Haleluya. Kwa hiyo tuombeane. Unapokuwa na mtu wa karibu, rafiki yako, mke wako, mume wako, unamwombea ili asije ikafikia wakati katika ile jaribu lako akalichomelea msumari tena. Amina. Amina. Unamwombea rafiki yako, muombee jirani yako, muombee mume wako, waombee watoto wako. Haleluya. Tunakwenda kumalizia na kile kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawezayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Haleluya. Haya ni maneno yanamtia moyo mtumishi wa Mungu. Amina. Ninatamani kutie moyo mtumishi wa Bwana. Haleluya. Mchungaji alikuwa anaomba hapa, nikaona kabisa anaelekea kwenye somo langu. Akamwambia usikate tamaa, usikate tamaa. Nikaona mtumishi wa Mungu jamani anasemea neno langu kabisa. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Yaani vile unapitia na vile unamwambia Mungu, Mungu ni zaidi. Yaani atakavyokuja kutenda ni zaidi ya vile wewe unavolia mbele zake. Haleluya. Mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Inamaanisha sisi wenyewe sasa tusimame kujiweka sawa na Mungu wetu. Haleluya. Hata ukilia tu Mungu anakusikia. Amina. Ukisema tu hivi Mungu anakusikiliza. Jiweke sawa sawa mbele za Mungu. Amina. Jiweke sawa sawa mbele za Bwana. Haleluya. Hayo yote hayatakukuta, yatakukuta lakini utayavuka. Haleluya. Hautofikia tamati ya kukata tamaa. Amina. Amina. Na jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe wetu wa leo utaishia mahali hapa. Ninaamini Mungu amekwenda kusema na mmoja ambaye alikuwa amekusudia kusema naye. Haleluya. Amina. Na jina la Bwana